Haleluya.
Yesu niongoze.
Namshukuru Mungu sana
Yesu niongoze. Yesu niongoze.
kwa ibada hizi tunazoendelea nazo.
Yesu niongoze.
Mimi niliokuwa na mawazo mabaya tu, niliokuwa na waza shida tu, niliokuwa na waza dhambi tu, niliokuwa na waza kesi tu. Mimi nilikuwa
Tena juu yako Jehova.
maisha yangu nimeshaona kwamba
Baba, ni mengi niliyotenda
bila kutenda dhambi siwezi. Mimi niliokuwa ninafikiri fikiri tu, nikisikia mtu ni jambazi, nikimwona jinsi alivyo, namtamani sana, natamani na mimi niwe kama yeye. Ile kutamani tamani sana, hatimaye mawazo yangu, akili yangu ikanituma kuwa jambazi. Nikaanza kutafuta mbinu nifanyeje ili niwe.
yako Jehova.
Nilitamani kabisa mpaka nikafika stage ya kutafuta silaha mimi.
Baba, ninaomba hekima yako.
Yaani nikaanza kuwaza kwamba nitafute mtu aweze kunipa mwongozo nipateje silaha.
Baba,
Kwa sababu gani? Kwa sababu nilikuwa nikiona wengi majambazi wanakamatwa, wanapelekwa kituoni, muda mfupi wanarudi. Nikaona kwamba kumbe hakuna shida. Ila ni kwa sababu sikuwa na mwongozo wowote, sikuwa na maelekezo yoyote, sikuwa na msaada wowote niliokuwa nao. Lakini
Baba, nakuhitaji wewe.
nashukuru Mungu sana kwa ibada hizi tunazoendelea nazo, pamoja na kuwa kwamba zina vikwazo vingi, tunawekewa vigogo vingi, tunawekewa sababu nyingi, tunawekewa shida nyingi za kutoabudu, tunawekewa vitu vingi ambavyo vinatufanya eti tusiabudu.
Wewe.
Pamoja na kuwa kwamba zimetufanya kuwa wema, pamoja na kuwa kwamba zimetusaidia sisi tusitende dhambi, tusiwe tena majambazi, tusizini na wanafunzi na aina yoyote ya mke wa mtu na aina yoyote, yaani tusitende mabaya tena, tuwaze kutenda mema, tuwe wema tu, tuwe wasafi.
Baba, angalia neema yangu.
Kwa kweli mimi nasikitika sana
Baba, niguze kinywa changu Jehova.
kwamba Mungu aendelee tu kutushika na kuwagusa viongozi wetu, watuonee huruma tu sisi tulio wa chini, kumsulubu baba yetu Mbarikiwa na kumsulutisha Mbarikiwa. Hawamkomoi yeye, wanatukomoa sisi ambao tuko hali ya chini. Si kwamba anatupa pesa, si kwamba ametupa pesa, si kwamba ametupa kiburi, hapana. Ni kwa sababu ya elimu anayotupa ya maelekezo ya uzima kabisa, na kuishi bila kutenda dhambi wala kuishi bila kutenda ubaya wowote kwa aina ya mtu yoyote, iwe ni serikalini, iwe ni kwa mtu, iwe ni kwa jirani, hatutendi dhambi hiyo. Mimi ninasema hivi kwa sababu hivi tu karibuni, kabla sijaingia kwenye wokovu huu, ndio nimeingia ingia, mwenyekiti wetu wa mtaa alinishakia, akasema mimi ni mwizi wa kuku, akaniweka kwenye kundi la wizi, pamoja na kuwa kwamba sikuwahi kufanya kazi hiyo, lakini kwa sababu ya maisha niliyokuwa nayaishi, kwa vikundi nilivyokuwa navyo, vilinipelekea kuwa na mwelekeo huo. Lakini nilijieleza sana, nikawaita wana kikundi cha CCM, nikawaeleza kwamba mimi 1 2 3 sifanyi, lakini amenituhumu hivyo. Walikuja wakatusuluhisha, mambo yakaisha. Nikapata wokovu huu wa kuomba sana. Nimefanya ibada hizi mpaka leo hii amekuwa rafiki yangu, ameniamini sana kwa kupitia imani hii, kwa kupitia Mbarikiwa, kwa kupitia ibada za kikosi kazi cha Injili ambayo mwanzilishi na muasisi ni Mbarikiwa Mwakipesile, ambao sisi tuko Nyakanazi, yeye yuko Mbeya. Ninashangaa tunaambiwa tusiabudu, tunaambiwa tusiabudu, tusiabudu, tusiabudu. Hapana, hapana. Serikali, viongozi wa dini, serikali kokote mulipo, mutuonee huruma sisi, mutuonee huruma sisi na watoto wetu tuliokuwa tunaumwa madonda ya tumbo, tuliokuwa tunaumwa kifafa, mutuonee huruma sisi, na Mungu atawabariki sana. Amen.